Hello, hello, how are you? Ni habari za jioni, mko wazima tena kabisa? Tunashukuru Mungu kwa yote, tumemuona mkono wa Mungu siku zote, ni yeye tu na siku zote ni Mungu tu. Mchana, asubuhi, usiku ni Mungu tu. Na tumefika mbali sana kutoka Januari, saa hii tuko December. That is God. Eh? We thank God. We appreciate God so so very much. Sasa watu wangu, sitaki mambo ya kucarry over. Nataka ile mambo ya 2024 tutayaacha 2024 tukiwa tunaenda na mambo mpya 2025. Maybe we will have a new job. Eh? Maybe we will have a new analysis. But the thing that we started with, we need now to summarize it. Okay? Na nikisema hivyo, kila mtu ananielewa. Mnajua kuna watu wengi, si watu wengi by the way, nimeona tu mtu kama tuwili ama tutatu hivi. Lakini wengine ambao wana agree na mimi wameenda kwa video zile nilishare on my community za Wambui, na wengine bado wanasema hizi video mliona wapi, na wengine wanasema hapana, Wambui alisema ni scripted, na mwingine anasema hapana, ile walikuwa wameona pesa, walikuwa wanataka pesa, sasa ndio wakafanya script. My question is here. Unajua hii kitu ni kitu ambaye kweli imenisumbua somehow, like how on earth you will wake up in the morning and you start, like planning how you can go and script to get 20,000 and you destroy someone's channel. Are you getting me? Wambui, nilikwambia utanichukia na mimi sitaki hata kupendwa. Cause wazungu walisema, najua wewe ni mtu ambaye umesoma. Spade, call it spade. Na dhambi uite nini? Dhambi. And I have to go na yale mambo ambaye si ati iko tu kwa roho, lakini iko huko kwa mitandao. Na swali langu ni hili kwa wenye bado wako doubting Thomas. Doubting what? Thomas. Nataka kuuliza, kuna wenye bado wanasema ati kwamba ile ilikuwa scripted. But I still say it was not scripted. Yes, and I have my reason for that. Wenye wameangalia hiyo video ya breakup yao wakiwa na huyo mwanaume KDF, na wakafuatilia video ya pili wakati walienda kufuata Senior David kwa studio, kama ilikuwa scripted, I don't think Wambui angemfuata Senior David kwa studio ndio arudishiwe mume wake. That is the question I'm asking myself. One thing, KDF alifuata Senior David ama alipigiwa simu na Senior David akuje na akampata huyu Wambui mwenye kuchoma mtoto wakikurana, na akampata yule mwanamke pale. Wambui, unajua sisi hata kama hatujasoma kama wewe, kuna vile Mungu alituachia ile neema ya kujielewa na pia neema ya kujua mambo kama haya. Psychologically, we can see you are lying. Kama ilikuwa scripted, why did you allow yourself Kuaibishwa zaidi na kumfuata mume wako kwa studio ya nini ya Senior David. Ulimfuata na ukatoa huyo so called mwanaume wako nguo, ulimtoa shati, ukamtoa belt mbele ya dunia, ukamtoa masocks, ukamwambia we ndio unanunua. Why you still scripting? And if so, Senior David, why are you allowing such a people to come and destroy kazi ambayo umejenga kwa hizo miaka zote? Ukuje uharibiwe kazi yako na mtu akisema una script. Because one person, kuna vile nini, sijui ni Mswahili alisema ama ni mzungu, kama viazi moja ikiota, yani ikioza ama tuseme kuota, ikiwa kwa gunia, viazi zote ni mzuri, lakini ile moja tu peke yake ikioza itafanya hata zingine zote zinuke. Itafanya zote zifanye nini? Sinuke. Manake iko kwa viazi zote mzuri, lakini moja tu ndio imeoza, imeota. Kiswahili sasa mzuri. Weka Kiswahili yako mzuri hapo. Mbona unakubali mtu akuje ati ana script? Hiyo ni swali langu. Mbona mlirudi kwa studio? Ulirudi kwa studio urudishie mume wako. Na hata ukalala kwa ile kiti na hiyo miniskati yako kidogo ilikuwa inafika kwa tumbo. Ama tuseme ilikuwa inafika kwa mapaja. Ndio urudishiwe mume wako. Na mume wako pia akakuja. Why did you do that? Kama si mume wako. Na swali lingine niulize, swali moja mzuri. Kama mlikuwa mnafanya scripted na ulisema Senior David ni wa kwenyu Gatanga ama ni jirani yako, na wao ulikuwa unamjua na ulikuwa unajua anafanyaga royalty test na anasaidiaga watu ama something like that. Na pia ulisema kwa hiyo breakup video yako ya the first kwamba ulikuwa unajua anapeanaga pesa. Ulijuaje utakutana na yeye exactly mahali mlikutana, na huko si Katanga, mlikutana Nairobi? How did you know you are going to meet Senior David in such a place? That is not Katanga, that is not Murang'a, because that is where you said you came from, and David also come from Gatanga. So, was that Gatanga where you met Senior David? That was Nairobi. How did you script with the huyo mzee ambao unasema si mzee wako? How did you script so quickly? So quickly. Na wacheni niwafungue macho watu wangu ambayo huwa mnaniwatch. Niliwaambia I am not only Mama Analyzer and I'm not only MK. I am a spiritual woman. And when I say that, I know what I'm saying and you know what I'm saying. We, unasikia vile naongea kizungu? Hey, God is good. Hallelujah. So, when I am saying that, ninajua nyinyi hata nyinyi mnanielewa ninasema nini. Na hii kitu ninasema. Na ninakuuliza pia wewe, hata wewe comment hapo uniambie kama walikuwa wana script ndio wapate pesa. Swali la kwanza, mbona waliscript na mambo yenye aibu kama yale yaliyosomwa kwa hiyo simu? Mbona waliscript na mambo ya aibu? Unajua hapa hivi nawafungua macho. Now you got to understand if you have to understand. Unajua watu kama wale ni pesa tu walikuwa wanataka na wakawa wamescript na ule mzee wake, ile message ingekuwa namna hii.
Yani haingekuwa message ya aibu ya kujiaibisha mpaka kuchoma mtoto, maanake ile ni police case. Ingekuwa message ambazo labda zinasema, yani message ambazo zinasema how I love you my husband, how I love you my wife. Yani haingekuwa na mambo ya aibu ama mambo ya cheating. Kwa sababu this lady she know, kama she claim Senior David alikuwa, yani walikuwa wana script kwa sababu alikuwa anataka pesa. Wangekuwa wame script na mambo mazuri, yani mambo ya loyalty, yani mambo ambaye hakuna kucheat. Manake hata yeye, you are making us foolish Wambui, because unajua kama hamupiti mtihani ama yani you are not loyal and he was not loyal, ulikuwa unajua definitely you can't get those 20,000, you can't get those money, you can't. So why did you lie to us that ulikuwa una script while you know vitu ambazo zilikuwa hapo ndani zingefanya msipate ile pesa? Mbona basi hamukukuwa na mambo mazuri, yani mambo ya mapendo tu, mambo ambaye inawaaminisha nyinyi wote wawili kama bibi na bwana? Juu ingesaidia sana, mungepata ile pesa na hakungekuwa na aibu. Alafu tena muka make the thing worse, mkafuata Senior David kwa studio. Kwanza wewe Wambui ndio ulimfuata, maanake uliambiwa utaingia kwa ile nyumba tena. Did you really have to script na kuchoma mtoto wako kwa sababu huyo so called Dr. Jack hakutaka kutoa ile kashushu kutoka kwa mlio, kwa sababu ile mlio ilikuwa mzuri sana. Sasa kama angetoa angerifasi ile organism, na kama angerifasi hangesikia vizuri tena akirudisha. Lakini wewe ukakubali muscript na such a stupid thing, mtoto achomeke, ndio ile kitu, ndio ule doctor hiyo kitu yake juu angetoa nini, hangetoa ile nini utamu, ule utamu. Jiulizeni nyinyi muko hapo ambao bado wanasema mimi ni kigeugeu, nimemgeuka Wambui na mimi ndio nilimsifu kwa baka nyinyi mkampenda. But afadhali kusimama na ukweli. Mimi niliwaambia sitaki kupendwa. Nataka afadhali unaambia mtu ukweli. Ukweli, ukweli inaitwa ukweli. Kwa sababu kama ni hivyo basi ilikuwa, then we have to believe Anita. Alisema senior huwa na script. Then hiyo sasa huyu naye dada ni kukuja anapiga muhuri, ehe, nilikuwa na script, manake hiyo ndio Senior David anafanyaga. Are you getting me? So hapa Senior David ujue wewe ndio unaharibiwa jina. Wewe ndio unaharibiwa nini? Maneno yako. And let me tell you, this woman, nimesikia wengine wakisema ati Wambui should get married to DCI. Na wengine wanasema nina wivu manake nampenda DCI. Yes, I love him. And if I want to marry him, yes, I will marry him. Yes, he will like me. He will like me. Na kizungu yangu. His intelligence. Na mimi nitakuwa nikianalyze. Yeye ni DCI na mimi na analyze huko. Juu kuna lakini ni kamoja tu I think kalisema ati ni nini, si wote. Ati wewe ni wivu uko nayo kwa sababu unampenda DCI. Yes. Kwani hata wewe unaniangalia hapa humpendi? Wewe muachage unafiki. Tunasema ukweli. Tulisema unasema inakutoka alafu inamuingia yule mtu ambaye anakusikiza. Kwani iko nini? Wengine nimesikia wakisema ati Wambui aolewe na DCI. Mimi sina shida. Hata akiolewa na DCI. Kwani mimi ndio nina nini? Ninapangia mtu ataoa nani ama ataolewa na nani? No, I don't. But if it was me, ama Mimi ndio ninasema, yani I am analyzing. I can say boldly, boldly, Wambui ni mtu ambaye aconfess mbele ya dunia kama vile tuliona hiyo video yake. Wambui ni mtu muuaji na Wambui pia ni mtu ambaye alichoma mtoto wake. Yani mtu amefanya maovu mbaya sana. Na nikisema muuaji, si kama ameua mtu, lakini kwa message wangeenda yule daktari angemchoma huyu mwanaume wake. Walisema wanataka kumterminate ndiye asiwahi jua kuhusu hii mambo ya kuchoma mtoto wakikurana. Hiyo ni nini? Sio ni mauaji? Kwa hivyo huyu ni mtu ni gold digger. Gold what digger? Then mnasema DCI aoe Wambui, aoe gold digger. Huyu ako na tofauti gani na ule wa kutoa makende? The same. Manake ni watu wanafikiria tu kuua, watu ambaye wanafikiria yani, nilisema Wambuis, they are very brave. Hata kama wajasoma wanakuwaga brave na pia wanakuwaga intelligent. But this so called Wambui, she used her brave ama sijui intelligent kumuibia yule mtu. Pia mmesikia ni mwizi pia. Wambui ni mwizi. Hata si mwizi wa mapenzi, mwizi wa matilio. Si mwizi wa mapenzi. Huyu ni mwizi wa matilio. Aliiba gari na gari doctor alisema ishakuwa pesa. Kwani ni kitu hamjasikia? Mimi nawaambiaga, I just pay attention to the things, details. Huyu mwizi, mnasikia mwizi, mwizi aliiba gari na gari mwenyewe mwanaume wake anakuja already gari ilikuwa ishakuwa pesa. Alikuwa ameiba title deed. Title deed. Mliona mpaka akirudi kwa studio anajaribu kuambia huyu mwanaume, baby turudiane. Hey babe. Yaani unafika mpaka unaniita Wambo. Hey babe. Eh? Hello? Ati ni kuscript. Na mkaamua mfuate tena muende mkascript. Mlikuwa mnafikiria mtapata pesa tena mkienda kurudiana kwa studio. We are not stupid. Tunajua Senior anafanyaga vitu genuine, vitu original. Wewe unakuja kumletea vitu zinakaa hivyo za aibu. Ni nani? Hata sasa hii mtu aniambie saa hizi, Malaika, mimi nataka tu script na wewe. You will tell me what kind of script. Mimi tutafanya nawe script. Tufanye naye script kama ni ya kuchekesha watu, ile watu wanajua hiyo ni ya kucheka. Lakini uniambie tufanye script, ati twende tulale na wewe uniwekelee hiyo chuma yako, tutoe mpaka video ukiniwekelea chuma na mimi najua tuna script. What? I can't do that. Vitu za kuniaibisha siwezi nikafanya. Siwezi nikafanya kaa ni vitu za kuniaibisha. I will not do that. Za huyu zina aibu. Mwizi. Mpanga mauaji. Mchoma mtoto. Kwanza hiyo mtoto hata kukitokea DCI ambaye ana willing, hata kama ni huyu DCI wetu, kipenzi chetu tunayempenda, aende investigate. She will get that woman. Huyo mtoto atesekee huko. Atatuambia huyo mtoto ako wapi. Alisema amemweka kwa Rachel. Hiyo kwanza by the way ni police case. Hata simu si, nini si Senior alikuwa ameibeba. Ni Senior ama ni huyo bwanake aliibeba? Na wakasema wanaenda kwa polisi kwa sababu hiyo ni police case. Mtu ambaye anakupangia kukuua, hiyo ni police case. Mtu anakuibia vitu zako, hiyo ni police case. Alafu naona pale, wacheni kwanza niwaambie kitu moja. Mlimuona wakati alikuwa kwa nini? Alikuwa anatafuta Senior David. Kila wakati akinini wakienda na kina DCI. Let us start with the prayer. Prayer is not bad.
Don't catch me wrong. Catch me, ni catch me wrong. Don't catch me wrong. Maombi si kitu mbaya, lakini anafika pale, wacheni tuombe, tuanze na maombi, kwa sababu najua mtu ambaye ako intelligent anaweza akatumia ile intelligent yake kuwa confuse that she is a woman of God na ni mkora huyo. Kwanza ndio unasikiaga sijui ni Bible, ni Mkikuyu alisema ama ni Bible ama ni mzungu ama ni mambo tu watu walijiwekea. Mahali inasemaga sijui ni wapi, msiniulize Bible verses, sijui. Inasema ati usitupe ine ukiwa unakimbishana na nane. Na kwa Kikuyu wanasema ndugate inya ukinyirite ki ukinyirite inyanya. Sasa tuseme example, David atupe ine, ine ni Anita, akiwa anafikia nane, nane ni Wambui, itakuwa deadly. Juu Wambui ni gold digger, she is a gold digger. Kama alikuwa na ule mwanaume na mwanaume ako na pesa, amejenga nyumba smart hivyo, hata mimi sina hata kanyumba ka smart hivyo. Mwanaume ako na nyumba smart hivyo, mwanaume alikuwa anampea everything la as he said, and then ameenda tena amechukua daktari, na daktari lazima ako na bibi. Sasa huko anakuliwa huko na bwanake, tena anakuliwa na daktari, mpaka wanataka waue KDF wake ndio asiweze kuja kujua maovu ambayo huwa wanafanya. I wish hata uji huwa inaongea. I wish kama uji huwa inaongea, hiyo uji ingeongea na iseme. Hawa watu walinitumia vibaya, wakanifanya nichome mtoto wao wakikurana, manake ilikuwa ndani, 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 ndani kabisa. Uji ingeongea. Kama hiyo uji inaweza ikatumika, iongee, ingetuambia the whole history. Kwa message ni kwa sababu vile walisikia vizuri na kuna pia vile wali nini mtoto, ndio maana hiyo message wakawa wanateksiana after kutenda dhambi. Huyo mtoto nitamtengeneza vizuri hata hakuna mtu atawahi jua alikuwa ameungua. Hata huyo Rachel, huyo Rachel ambaye aliachia huyo mtoto atakuja atawaambia nyinyi ukweli. Kwani I'm lying? Si atawaambia ukweli? Rachel alikuwa hajaachiwa mtoto, mtoto alikuwa wapi? Kwa hospitali. So Rachel alikuwa nini? Rafiki yake. Siku moja maneno ambaye huwa ninasema hapa hivi si maneno ambaye inaenda mahali, mtayasikia na mtajua yale ninawaambia. Kwa kweli kuna watu wamesema mi ni kigeugeu, si wengi by the way, wenye ambao wameagree na mimi, they are many, they are 80 or 85%, au wengine 15%, si wengi. Cause hawa 15 ni vile hawajaona ile video yao waki break up na vile pia walirudiana kwa ofisi. Mwanamke mpaka alikuwa anamwambia babe, anarushwa na huko mpaka ananyongwa. Hiyo ni kuact na ungeuliwa, si ulinyongwa hata huko kwa msituni, hata huko kwa nini? Inaitaka waje huko ulikuwa nini wakati mzee wako alijua unamcheat? Mzee wako hata alistuka sana. Yaani unaenda na personal doctor wake na walikuwa pia kwa shule moja. Si alisema huko kwa ofisi wakati walikuja. So hii kitu nimesema niseme because I don't want to carry over. Na kama itanibidi ni carry over to 2025, there is no problem. Lazima ukweli itajulikana na itajulikana. Hata huyo Rachel walimsema itajulikana. Manake mtoto si nini? Mtoto sio nini, si matandiko ya kutandika chini kwa floor. Mtoto ana damu na mtoto ni mtoto.
Huyu Wambui hata anaonekana hana roho ya mtoto, hata labda walishamuuza vile watoto wanauzagwa. You will never know. Labda alishamuuza. Si kuna wengine walisema hii alikuwa ametoka nini Saudi Arabia 3 days before. Yes. Hata mimi nilisikia kitu kama hiyo. Lakini akiwa pale hivyo mlisikia mahali alikuwa ati ametoka sijui ni ilikuwa Saudi Arabia ama alikuwa wapi Gulf, something like that. Yeah, there is no problem. Kwani watu wengi wako kule nini Saudi Arabia ama wako wapi? Wengi wanakuwaga bado nini wako na nini na watoto. Wako na nini na mabwana na wanawacha na wanaenda. Wengine wanaendaga contract ya 1 year, wengine wanaendaga contract ya 2 years. So we will never know because hata kuna wakati aliulizwa, I think it was sijui ni Bella alikuwa anamuuliza sijui nini something, walikuwa pale hivyo kwa TV. Kaulizwa ati ulikuwa Gulf sijui something. Akasema wachana tuachane na hiyo maneno, tuongee saa hizi. Cause ni maneno zina aibu. Cause now nobody who hate to have a very good life. But this Wambui, she is a gold digger. Saizi alidigi huko wakauza gari ya mwanaume wa wenyewe, KDF anafanya kazi, yani hata harari. Alikuwa mwenyewe baka anataka kwenda na huyo bwana yake sijui kwa camping, awache baka mtoto. Ni mwanamke hana roho. Hana roho. Huyo hata aolewe na mwenye atamuoa lazima akuwe very careful. Juu huyu ni mwizi, mpanga mauaji, mtu mwenye hana roho, gold digger. She's just looking where she can fix herself and where she can eat someone slowly. Na unajua Senior David anakuwaga kama katoto saa zingine. He don't understand himself. And that's why I say, Senior David, utanichukia, but one day you will thank me. Later you will one day you will thank me. Afadhali usitupe ina ukifikia 8. Heri shetani unayemjua kuliko ambaye haujui. Ninakwambia hivyo. Na pia kama vile nilikwambia, usiwahi sifu mtu mbele ya mtu ambaye unayempenda. Umusifu huyu Wambui na bado unasema unapenda Anita. Umusifu Pastor Steve, hana ubaya kusifiwa na bado unajua mahali mumetoana na Apostle Joshua. You need to think it. Na nimerudia hii mara nyingi kwa video zangu zote tatu. Joshua mumetoana na yeye mbali sana. Amefunja mashetani. Huyu si mtu ambaye anacheza sana na anacheza na hizi mashetani hivi. Ye hana hata ile negotiation na mashetani. Ye si mtu anasema patia waganga pesa. Ni mtu ambaye ako very straightforward. Ye anaomba Mungu anatenda. Ni nani ambaye hajaona kazi mzuri nani? Apostle amefanya, apostle wa Mungu amefanya a very good job. Yani amefanya mashetani zikimuona mpaka sauti tu. Ngoko Wangole tu akisikia sauti tu ya apostle anasemaga ni Joshua, sitaki kumusikia. Yeah, sitaki hiyo sauti. We mwenyewe unakumbuka ukiwa kule kwa barabara, ukiwa una drive gari, sijui ulikuwa unaenda wapi, Ngoko Wangole akasimamisha gari yako kwa barabara, na hapo hapo akawa amekuremesha. Kina Champe wakakuja na nani anaitwa nani huyu? Huyu Kelvo. Wakati tu apostle aliomba tu kwa simu, kwa simu tu akaomba. Ngoko Wangole aliposikia ni huyo ni apostle, ni Joshua, nafungua, nafungua, wacha nifungue. Alifungua gari yako na gari yako ikatembea. So hii mambo ulisikia ninakwambia, mtu kama Mpishi Tycoon akuje kuanza kusema watumishi wa Mungu ambao wamekuwa kwa studio yako, na sisi hatujui wengine, tunajua hawa ambao walikuwa kwa studio wako, na ni Joshua, Elijah na Steve, na ule mama alikuwa anavaa nguo za red.
So Tycoon akishakwambia ni hao watumishi ambao walimpea hiyo 40K, then utawachwa. Senior David, utawachwa peke yako, na ndio wakora waisi wote wataweza kukuataki vizuri, kwa sababu utakuwa umerusi ile spiritual cover. Na ndio nilikwambia mpishi Tycoon atakuja hapo hivyo anakuambia hivyo ndio nini watumishi wa kuondokee, na kupata mwingine atasimama na wewe Senior David, kama vile Apostle hata ulikuwa unamuita usiku ndio huyo ameingia kwa studio, umepata na wachai unamuita amekuja hapo hivyo, unamuita kwa simu mpaka anakuja na bibi yake hapo hivyo mpaka usiku. Please stand, hata kama utasimama na mtumishi huyo mmoja ambao unajua ni spiritual cover yako ni very important. Manake hizi kazi ambazo uko nazo si kazi rahisi, ni kazi very heavy. Ni kazi very heavy and you need to stand firm because now we are approaching 2025. Ujue ni watu wagani uta carry over to 2025. And what is that? What is that that will make you to choose the people una move na wao 2025? What is that people? Is it the people who are going only to bring the down, nini, your downfall? Tafuta watu ambao wako na maono kama yako. Mtu kama Wambui ni mtu hata ukiamua kuruka mwaka na yeye, let me tell you, huyu ako na mahesabu zake na wewe uko na mahesabu zako. Afadhali, na nitarudia tena, afadhali shetani ambaye unamjua kuliko ule ambaye umjui. Na hata huwezi ukajua hawa watu wote wamekuja suddenly. Wambui ameingia kwa studio yako na hapo tu jina Wambui tu lilipokuja, hapo tu ndio mke wako, ha? Mke wako uliyekuwa unampenda na umempenda ndio huyo ameenda. Kwa sababu gani? Jina Wambui. Katoto kako ambako unakapenda Kasinthia kamebebwa na mke wako ambao unayependa kwa sababu ya jina gani? Wambui. Then hiyo si shetani. You need to think very well. Na mimi nilikwambia sitakupaka lipstick ati ndio unione mzuri. Afadhali nikwambie mambo ambaye vile iko ndio ujue if it is something that is going to help you. Na kama haitakusaidia wewe fuata vile unataka. Juu hata wewe mwenyewe unatuambiaga watu wangu nipeni advice, watu wangu nipeni advice. Na tukikupea advice na wewe unafanyaga kivyako. It's no problem. Kwa sababu unajua at the end wewe ndio unakuaga na uamuzi wa maisha yako. Si ndio? So sisi hatukuchukii senior. Sisi tunakupenda na tunajua haufanyagi script. Okay? Na vile tunajua haufanyagi script, then you need to know watu ambaye wamekuja kwako kutuambia wana script, ila sisi macho iko sawa sawa, tunaona si script. Hii ni shetani. Hiyo kesi hata kama ingefuatiliwa vizuri, Ingefuatiliwa vizuri, ni vile huyo nani, je, huyo mwanaume KDF alisema alikuwa na wiki 2 tu peke yake, maanake alikuwa umsaidie. Lakini I think hizo wiki 2 zilienda kwa haraka, hakuweza kwenda kufuatiliwa. Ndio sasa naye Agnes naye akaingia kwa nini? Kwa studio. So jua tu vizuri Senior David. Hapa hivi huyu si mtu ambaye atakutengenezea nyumba yako. Huyu si mtu ambaye atakutengenezea jina, ni mtu atakuharibia tena zaidi. So fikiria, are you going to carry over the devil you don't know? Over. You better say no carrying over. No carrying over. Hii mwaka hata umeteseka sana. Wachawi, mailuminati. Umeona hata leo pia mambo ambaye pia imeanza. Ni pia hiyo hiyo ya mailuminati.
But I know God will lead you with the help of Pastor Nancy and Apostle Joshua. You will make it. Maanake wamepewa nguvu na mamlaka ya kukemea mashetani kama yale, na mailuminati hawana nguvu kabisa. Si tumeona by the mention of the name of the Lord, every devil, devil na to devil, they will bow down wakisikia sauti ya Mungu. Apostle Nancy and Joshua, they will stand with you. Juu bado vita si kusema imeisha. Saizi tumebakisha siku ngapi? Siku ngapi? Mbili. By the way, hata ni moja kwa sababu leo tuko Monday. Eh? And then now you get very well. Amua tu ukiruka ile mwaka kule, suluke na watu wanakuletea manuks. Ruka na nini na watu ambao ni prayerful. Si mtu anaomba kwa sababu anakutaka. Kwa sababu Wambui ni munafiki, ni pretender. Pretender, mpanga mauaji, mwizi, eh? Gold digger. So huyu hata atakuletea manuksi baka kwa hiyo nini, kwa hiyo studio yako. Wenye wanasema mimi namsikilia wivu, mimi sina wivu. Wivu ya nini sasa? Siwezi nikaolewa na David mimi. David, he is like my son. Siwezi nikaolewa na DCI hata kama ninampenda, because huwezi ukarasimisha mtu akuoe. Eh? He is a very cute guy, he is intelligent. Mi kwanza siwezi nikataka hata kuolewa na mtu ambaye atang'ang'aniwa na wanawake, because me myself napendaga mwanaume kama ni wangu ni wangu. Mimi sitaki kukula sahani moja. Sahani moja na nini na watu tofauti. Nataka sahani yangu safi. You know what I'm talking about? Sahani yangu safi. Kama ni mimi na DCI tuko na sahani yetu moja. Moja safi. Yeye ako na hiyo yake anaiweka mzuri. Hata akienda nje akinini anaiosha, yani sahani yake ni safi. Na anajua hiyo sahani mwenye anaweza kulia hiyo sahani ni MK peke yake. Na mimi sahani yangu naiosha vizuri. Najua mwenye atakulia hiyo sahani ni DCI peke yake, Freddy. So mimi siwezi kataka mwanaume anapiganiwa. Siwezi kataka mwanaume ambaye ana demand. No. Demand ya kila mwanamke. No, I don't want that. No, I don't want that. Nataka mwanaume sahani yake mimi tu naweza ilia. Sahana mimi sahani yangu tena namupea, namwekea sahani safi safi tamu yenye manukato. Na ninaiweka na style. Anyway. We. Hizo nini? Hizo show tutazifanya tu hivi karibuni, msijari. Wewe wananijua huko miaka ya nyuma nilifanya hizo. I will tell you about that. Anyway, this is something nimesema sitaki ku carry over, and if I must, I will be forced to carry over hii story ya Wambui. Na wenye ambaye bado wanasema hawajaona hizo video, kwani ninaongea mambo magani? I will repin ile link. Na ni kweli nimeona mumetazama. Nilishare ikiwa I think na 70 what? Ilikuwa na 73,000 na sasa nimeona I think iko na 80, over 80,000, over 80,000 views, na ilikuwa na 73 nikishare kwa hiyo community wangu. So watu wangu kuna wenye wameiona na hata wengine wameniandikia na wakaniambia, hata mimi nilikuwa sijaona, kumbe ni hivyo. Kumbe huyu mwanamke ni gold digger, mwizi, Mpanga mauaji, mwenye kuchoma mtoto tena hana hata heart. Hata huyo mtoto by the way, I don't know, sijui hata alimweka wapi. Labda walimuuza. Kama anasema hana mtoto ndio aweze kuolewa na wengine.
Huyo mwanamke achunguzwe vizuri. Hata mimi nilikuwa nasema hata ati nini, at least nitaweza mpea hata my son aolewe, waoane, akuwe my daughter in law. Wewe, mimi sitaki mtu atakuja kunieliminate achukue tumali twangu tudogo ambazo niko nazo. Hapana. Hata my son siwezi nikataka aoe mwanamke ambaye ana mafikira kama hayo, gold digger. Anakuja na ile nini alafu we. Mimi siwezi nikataka, nataka mtu ambaye ako na nini. Hiyo nini nitaishare by the way. I will share it ndio muweze kuinini kuiangalia. I will pin it on my nini kwa hii video chini hapo mtaiangalia, na nitashare hiyo tu ambaye wali break up. I think maybe I can share all of them, three of them, vile baka walifuatana baka huko kwa studio, baka vile mwanamke alimtoa huyu mwanaume KDF, alimtoa baka manguo, alimtoa shati, akamwambia toa baka hiyo socks, toa. Nyinyi mtajua, mtaangalia hiyo video, mtaniambia huyu ni mwanamke wa aina gani. Mwanamke mkali, gold digger mwenyewe. Senior David, run, run for your life. Fadhali uchukue nini, urudie Anita wako ambaye ako namba 4, usifikie hiyo 8. Juu hiyo atakupa wewe, utakuwa na mahesabu ya familia, naye huyo awe anakupangia ile nini, akupangie nini mambo yake. Ukija kuamka mahali utaamka utasema he, na huko niko wapi? We, so it is good. Just know who you are, my dear. Ulimusefu kule msituni mkiwa na Apostle Joshua, mubarikiwe sana. That was very good. Kusaidia si vibaya. Kusaidia mtu ambaye ako kwa shida, manake that is what you are called for, is very good. But hii ingine hii sijui ya kuoa, sijui nini. Kwa sababu wasichana ma light skin. Watu wananiambia mimi ni light skin. By the way, mimi si light skin. Ni kwa sababu nimekaa kwa nini? Kwa mwangaza. Mimi si light skin. Nayo. So, mbarikiwe sana na mkuwe na siku njema. Kesho tunaenda mwaka wa 2025. Hey, sitakuwa mzuri. Tutashukuru Mungu sana. So nina walombo tof, musiwe na wasiwasi, Mungu ni mwema na chochote unachotaka unaporuka mwaka wa 2025, Mungu akutende na Mungu akufunguliwe. 2025 tutakuwa even na better, better, better analysis than this. Analysis than this. And I'm telling you, kwa hii channel yangu sitawahi kuja nikupake mafuta. Kama wewe ni mbaya, tunasema ni mbaya. Kama wewe ni mtu ambaye kuna vitu tunataka uchange, tunakwambia alafu utachange. Unaweza ukabadilika. Unaweza ukabadilika kupitia kwa advice zetu, kupitia kwa analysis zetu, unaweza ukabadilika. So that is all we do. We don't hate you. We don't hate you because we are mentioning you, but we are telling you something so that you can badilika na Mungu atakusaidia. Hata DCI mwenyewe tumempenda. Kuna kule nyuma wakati alikuja, hata yeye tulimchamba. Kwanza mimi nilimchamba. Hata kina Simeon walikuwa hawako bado. Wakati kwanza mimi nilimuita mpaka Kitombi kule nyuma. Wakati ilisemekana sijui wamenini. So kama kitu ni mzuri inaitwa, inaambiwa ni mzuri. Kama ni mbaya, ni mbaya. Hata sahi hata yeye akikuja abadilike na aanze kufanya mambo ambayo sisi tunaona ni mabaya, tutamwambia ni mambo mabaya. Sahi tunasema ni mzuri kwa sababu kwa kweli tunaona kazi mzuri anafanya. Everything he's doing is so beautiful, is so perfect. I love it. Ni nani aweze akataka mwanaume ama hata si mwanaume, nani aweze akataka kuitanishwa na mtu ambaye anafanya kazi mzuri na anafanyia wananchi? Mimi kwanza hata nikiolewa saizi tu, yani tuseme tu example anioe, mimi nitakuwa first lady na yeye akuwe president na mimi nikuwe first lady wa Kenya. Hii itakuwa good combination. Akuwe nini? President wa Kenya. Ha? Kenya si itakuwa mzuri, maanake yeye ni mtu mwaminifu na mimi ni mtu mwaminifu.
Mi si mtu wa uongo. Naye si mtu wa uongo. So tutafanyia wananchi Kenya kazi vizuri. Mimi kama first lady wa Kenya na yeye kama nini president wa Kenya, first in commander. Mtakuwa tu mkiniona mnasema hey, MK our first lady wa Kenya na preso wetu Frederick Omolo, na mimi hapa mnaniita aje? MK Omolo. We na itakuwa mzuri. MK Omolo, the first lady of Kenya. Na President Frederick Omolo. Na hiyo jina we. Anyway, I'm joking. Kuweni na jioni njema and lazima tutaongea na nyinyi kwa mwaka mpya pia, msijali. Bye bye.